Majina naitwa Faustina William Lyatuu, natokea Old Moshi, Kilimanjaro. Mimi ni mtoto wa tatu kwa mzee William Lyatuu na tuko wanne. Wa kwanza mwanaume, wa pili wa kike, wa tatu wa kike na wa nne wa kiume. Kwa kweli siku ya leo ni siku yangu ya pekee ambayo Mungu ndo alionisaidia mpaka leo hii na nimeweza kufikia malengo, harusi yangu ya pili duniani. Najisikia furaha kwa kweli. La kwanza kabisa naomba wajue kwamba nawapenda sana, sababu hakuna furaha hapa duniani kama kila wakati napokaa nakumbuka wazazi wangu. Kwa hiyo nawapenda sana na pia nashukuru kwa malezi walionilea mpaka nimeweza kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana. Kusema kweli, wanaume wapo wengi duniani, lakini wanasema unapokuwa unaomba Mungu, Mungu ndio anayekupa jibu, lakini yeye ndio wa pekee ambaye Mungu kanichagulia, na nashukuru Mungu kwamba ni mwanamume ambaye ni wa pekee kwangu mimi. Ya, wapo wengi lakini yeye namuona, yani yeye ndo handsome kwangu, yani ndo kila kitu. Kwa kweli yeye ndo alionianza mimi, na wanasema ndege wafananao huruka pamoja, na tulikutana katika mazingira ya kazi. Alikuwa akija akifanya biashara na bosi wangu. Sasa tunachukuliana tu ile kwamba anafanya biashara na nini, story story, lakini akawa anakuja taratibu, nikamhisi huyu ana lengo fulani, anahitaji tuwe naye, lakini mimi nikawa nahisi huyu mdanganyifu, pengine ana wanawake wengine huko. Na unajua siku hizi watu wengi wanakuwa waongo, na anapokutana na wewe hawezi kukuelezea kila kitu, ila atajipendelea yeye kama yeye. Kwa hiyo ikawa siku zinavyoenda namuona ananipigia simu mara moja moja, mara moja moja, lakini nilifika mahali nikapiga goti nikamwambia Mungu, mimi siwezi kumjua ni nani aliye mkamilifu bali ni wewe. Mara ya mwisho nilienda kanisani nikaomba, nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe ishara, ni yupi mwanaume ambaye atakayenifaa mimi, ambaye tutaishi naye, tutafunga pingu za maisha. Naomba Mungu unionyeshe ishara yoyote ile. Nilipotoka kanisani kwa siku ile, na kanyaga tu ule mlango, nasikia simu yake inaita, na hakuwa muda mrefu alikuwa kimya, hakuwa ananipigia. Kwa hiyo nikahisi ile ndio ishara Mungu alionionyesha. Lakini pia akawa ananipa ahadi. Nashukuru zile ahadi nimeziona, na katika shida, katika raha amekuwa yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo nikajua huyu ndiye Mungu alionichagulia. Kwa yeye aliniambia tu kwamba tutafunga ndoa, lakini kama nalichukulia tu la kawaida. Ila kitu ambacho nakifurahia zaidi rohoni mwangu ni kwamba aliniambia ulivyokuwa ukiishi nyumbani, walivyokuwa wanakujali na mimi nitakujali hivyo hivyo. Sasa huwaga nikikaa nikilifikiria nafurahia sana, kwa sababu analitenda. Kwa hiyo nashukuru. Najua maisha yana changamoto nyingi, lakini pia napenda nimshauri tu mume wangu kwamba hakuna binadamu anayeishi duniani kwa raha tu, kwamba asipate matatizo. Sote tunaishi duniani, kuna raha, kuna shida. Kwa hiyo naweza nikamshauri tu kwamba tuweze kuvumiliana tu, sababu leo pengine utashindwa kunivumilia mimi, utaenda kwa yule mwenye raha. Yule mwenye raha kuna siku pia atapata shida, utamkimbia, utawakimbia wangapi? Kwa kweli swala hili swali nzuri sana, nimelipenda kwa sababu Ninaona wenzangu wakiwa wanalalamika sana kwamba mimi na mwanaume lakini hatufungi ndoa, kila mwanaume naekaa naye hatufungi ndoa. Mimi napenda niwashauri kwanza wenzangu, kwanza hakuna kitu ambacho kinawezekana bila ya maombi. Unapokuwa unafanya maombi, basi Mungu anakubariki na inakuwa, lakini si maombi tu, ila ni maombi ya kumaanisha kufunga na kuomba. Lakini pia wakati mwingine wanasema kazi na dawa. Unapokuwa unasali, yaangalie pia matendo yako yako vipi. Mwangalie yule mwenzako, inawezekana pengine anakuhitaji ili muwe na malengo. Lakini wakati mwingine wewe mwanamke, wakati mwingine una kasoro zako, wakati mwingine akurekebisha, lakini uhitaji kurekebishika. Anakuambia labda usivae mavazi haya, sio heshima, na wewe pia unakuwa mkaidi. Sasa wakati mwingine yule mwanaume hata anashindwa kupeleka kwa wazazi wake, anakuona kama ni muhuni tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda tunapokuwa tunasali mbele za Mungu na kujua ni njia gani ambayo inampendeza Mungu na pia itakayompendeza yule mwenzi wako ambaye mnategemea kufunga ndoa. Kwa kweli sifikiri kama kuna ambacho kitashindikana. Kwa hiyo tusiwe wakaidi kuwasikiliza wale wenzetu ambao tuna malengo nao.
Wanapotazama majumba hayo hawajui.
Severino ni mwanaume ambaye kwanza ana imani. Nashukuru kwamba ni mtu ambaye ni mwelewa kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimempata mume bora. Asante Mungu.
Hawajui ushauri wangu umekufikisha hapa.
Kwa jina anaitwa Severino Punes Makumi. Ni mzaliwa wa wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nilizaliwa toka mwaka 1972 hapa hapa Mkuranga. Kwa sasa nipo kikazi, shughuli zangu za kikazi kule Zanzibar. Mimi katika familia ni mtoto wa sita katika familia ya watoto saba.
Nafasi yangu kwako hawajui, hawajui.
Kilichonifanya kufunga ndoa na mrembo Faustina William, la kwanza kabisa ni kutimiza amri ya Mungu, kwa sababu Mungu anatuambia lazima utii amri za Mungu. Kwa hiyo nimeamua kufunga ndoa kutii amri za Mungu.
Wanasema sifanani nawe, wanasema
Kwanza kabisa napenda nitoe ukweli kuhusu jambo hili, kuhusu mrembo wangu Faustina William. Kwanza mwanzo nilipoanza kukutana naye, kwa kweli nilipata tabu sana, kwa sababu nilimfuatilia kwa muda mrefu kwa kutaka kujua anaishi wapi, mienendo yake, tabia zake. Nilipokwenda kumfuatilia siku hadi siku, takriban nilichukua miaka 3 namfuatilia ili kutaka kujidhihirisha katika nafsi yangu, ndani ya moyo wangu kuwa je, anafaa kuwa mke. Na kwa kifupi, baada ya kufikisha miaka 3 ndipo nikamfuata yeye mwenyewe akiwa ofisini kwake. Nilikuwa nikipeleka biashara zangu wakati yuko kwenye ofisi yake. Nikamkuta, nikamuomba namba zake za simu. Basi tukapotezana tena kama mwaka mmoja hivi, nikawa sielekei sana sehemu zile. Siku nyingine nikawa namuona akipita kwenye mitaa ya Stone Town pale Zanzibar. Nikawa namsalimia na yeye akawa ananisalimia. Siku moja nilitembelea hoteli ya Seacliff Hotel pale Zanzibar. Nikamkuta yuko pale anafanya kazi za butiki pale hotel. Nikamuomba kutaka kuzungumza naye. Alinisumbua sana kuto kunikubalia kwa haraka. Ilichukua takriban miezi miwili mitatu mpaka tukafikia sehemu tukapata mazungumzo mimi na yeye. Nilimueleza ukweli nia yangu kwake, naye alieleza vipengele vyake ambavyo anavyovihitaji yeye. Kwa kweli nilimpata mama mwema sana, mke mwema sana, kwa sababu tokea siku ya kwanza nakutana naye aliniambia kabisa nahitaji mwanamume mwaminifu, mwenye upendo, atakayeweza kuishi na familia yangu, tukajenga, tukaanza kufanya na familia yangu. Sipendi atokee mwanamume wa kuwa naye tu kama boyfriend. Hapana, nahitaji mume wa ndoa. Kwa maana hiyo alikuwa akihitaji apate mume ambaye atakayekaa na watoto wake ili awe mume wa maisha. Nilipomsikia maswali yale nikasema okay, asante. Nikamuuliza utakuwa upo tayari? Akasema yuko tayari. Basi tukapotezana tena takriban tena muda wa miezi 3, 4, 5, 6.
Siku nilipomfuata tena nikajaribu kumuuliza yale alikuwa amekusudia. Bado alikuwa katika msimamo wake. Msimamo wake ulikuwa ni mtu wa dini. Ni mtu mwenye misingi ya dini sana. Kwa hiyo nimefurahi na mimi kupata mwanamke ambaye mwenye misimamo ya dini, kwa sababu na mimi pia nahitaji mtu kumpata mwanamke mwenye msimamo wa dini anayefuatilia dini vizuri. Familia yake ni watu wa dini sana, ni watu wakarimu sana, na kwa kifupi walinikaribisha kwa upendo na amani. Mwishowe nikafanikiwa kupata jibu la ni kiasi gani cha mahari cha kulipa nyumbani, na nilipeleka mahari. Ilichukua muda kidogo, nikaenda kutambulishwa nyumbani Moshi. Nilikutana na wazazi wetu, na maana sasa ni wazazi wetu, si wazazi wake, ni wazazi wetu. Mzee William Yatu na mama walitupokea vizuri, na shemeji yangu Fredi na shemeji yangu mdogo ambaye ni mdogo wao wa mwisho Lei. Ni watu wakarimu sana, nawapenda sana. Ni watu ambao nilifika pale nyumbani nilijisikia faraja kubwa kwa upendo waliokuwepo nao, ukarimu waliokuwepo nao. Ni watu wa dini, ni watu wenye msimamo kabisa. Mungu awabariki sana. Kwanza nashukuru sana wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, kwa kipindi ambacho nilikuwa nimezaliwa nikawa nipo nao. Ninawapenda sana wazazi wangu, kwa sasa hawapo duniani. Baba yangu alishatangulia mbele za haki na mama yangu pia. Ninawapenda sana. Ningetamani na wao siku ya leo waje washuhudie, kwa sababu ninaikumbuka kauli ya marehemu baba yangu wakati anafariki. Alituhusia sana akisema, wanangu, jaribu kumjua Mungu, fuateni Mungu, salini, nendeni kanisani, msifikie hata siku moja kukosa kanisa. Hili jambo liwa linanikumbusha mbali sana na huwa linaniletea hisia za mbali sana, hasa nikikumbuka. Nawapenda sana wazazi wangu, Mungu hawarehemu kule walipo.
That is how I know you go on.
Kwanza moja katika jambo moja la muhimu sana katika maisha yangu, nilikuwa nikitafakari ni lini na mimi nao nitakuja kufunga ndoa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikitamani sana, lakini nilikuwa nikihitaji mwanamke ambaye aliyekuwa mkweli na ni mwaminifu, ambaye tutaunga kwa kwamba ni mwili mmoja, kwa sababu ndoa ni kitu mwili mmoja. Maana yangu kwa kwamba lazima umpate mtu ambaye ataendana na ile falsafa yangu ilivyo. Na kwa jambo la leo nitakalolishukuru na kuwaambia wenzangu ambao walikuwa nje ya ndoa, ambao wapo nje ya ndoa, ninawakaribisha sana kwenye ndoa. Ni sehemu moja tulivu, ni sehemu ambayo unaojifanya mtu binadamu kujisikia sasa umetimia, kwa sababu ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Sote turudi kwa Mungu, lazima tufuate yale Mungu aliyasema. Na nina imani kabisa changamoto ambazo nilikuwa nikizipata, mke wangu mtarajiwa muda wote, wakati wote alikuwa akihimiza swala la ndoa, nami nilimwahidi tutafunga ndoa 2022, na nina imani kabisa jambo hili nimelitimiza. La kwanza kabisa ninawashukuru sana ndugu zangu, dada zangu, naweza nikawataja kwa majina: Katerina Punes Makumi, Ernestina Punes na Simenya Punes. Hawa na Boniface Njenjema, Bartolomeo na Clifton Cosmas wamekuwa ni ushirikiano wangu mkubwa sana. Ni watu ambao walikuwa wakinipa nguvu na mkono, yani kusema kwa kwamba tunaweza, tunaweza, wala usihofie mdogo wangu, wala usihofie kaka, hili linawezekana. Kwa maana walinipa hope sana, walinipa moyo wa ujasiri kusema jambo linawezekana, nami nashukuru limewezekana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Shukrani nazipeleka sana kwanza kwa jumuiya yangu ya Mtakatifu Francisco pale Zanzibar kwa kuipokea fomu yetu ya kwanza ya kuhusu swala la ndoa. Wametoa ushirikiano wa kutosha. Parokia yangu ya Mtakatifu ya pale Mpendae pia paroko wetu Father Anton alitupokea vizuri, akatupa ushirikiano wetu, na katekista wetu naye pia alitupa ushirikiano wa kutosha. Pia tunapofika parokia Mtakatifu Francisco Mkuranga, tunamshukuru Father kwa upendo mkubwa na anatuonyesha upendo wa hali ya juu, nasi tukapata Hope sana. Mungu awabariki sana viongozi hao wa taasisi, wa viongozi hao wa dini kwa moyo mkubwa na wa upendo mkubwa sana waliotuonyesha. Pia naishukuru kamati yangu. Kamati imefanya kazi kubwa sana ikiongozwa na mwenyekiti Mwalimu Limota Kok, akifuatiwa na katibu wake Safina Bakari, akifuatia na msaidizi Ndozi Vincent,